Mtazamaji, kulingana na maelekezo ya daktari ni kwamba binti hakupaswa kwa namna yoyote ile kukaripiwa, lakini basi kijana wetu kutokana na ile tu hali ya kukasirishwa alijipata ni kama ameteleza. Basi alikaa chumbani kwa muda kidogo akiwa anatafakari. Ile kukaa mule basi ilimfanya ajisikie hatia kidogo, kitendo cha kumkaripia mpenzi wake, mkewe, na basi aliamka tena ili kurudi kumwomba msamaha. Lakini anafika pale akiwa ameketi namna hii, bibi alikuwa tayari amepitiwa na usingizi. Akaanza kuzungumza, anamwambia mpenzi, tafadhali na kusemesha Yuching. Yuching, si unanisikia lakini? We Yuching. Mtoto wa kike alikuwa ni kama sasa hasikii, na kwa haraka hii ilimpa hali ya tafrani sana. Ilibidi basi kwa haraka sana apige simu pale hospitali, kikaandaliwa kitanda haraka. Binti alikuwa analazimika kwenda katika chumba cha upasuaji kwa haraka sana. Hali aliyokuwa nayo tayari ilikuwa inaonekana ya kwamba anahitaji kupata uangalizi. Daktari akamwambia huku huruhusiwi kwenda. Sasa lakini daktari atakuwa salama kweli? Wewe subiri, tatizo lake tunalijua wote, ngoja nikafuatilie. Pale ni gorofa ya pili ambapo basi ndo unapata kuna kile chumba ambacho ni cha kufanyiwa mambo ya upasuaji. Wanakiita surgery room. Binti alipelekwa haraka sana. Sasa unajua, kulingana na lile tatizo alilokuwa nalo, inaonekana kwamba basi pana maumivu fulani aliyapata, mshtuko ule na mambo kama hayo. Binti basi walimfanyia upasuaji ili kusudi waweze kumtoa mtoto tumboni. Na sasa basi tunajiuliza ikiwa basi kama bado zile siku za kujifungua, je, mwanae atakuwa salama au itakuwa namna gani? Mtazamaji, hii ndio episode ya mwisho, ndio final episode. Maana yake mimi nikianzisha kitu mpaka tufike mwisho, na sasa tumeweza kufanikiwa kufika mwisho kabisa. Final episode, episode ya 40, tamthilia yetu ya Fall in Love, moja kati ya story ambazo hata kama kuna mwingine anaweza kusema I say, yani hiki kitu mimi binafsi yani sijui hivi imekuwa vile. Mimi nataka nikwambie katika zile story ambazo nimewahi kufanya, zile love story, hii ni miongoni mwa zile story bora kabisa kuwahi kutokea. Imagine kitendawili ambacho basi kimetokea katika mahusiano ya watu hawa. Katika kila episode unayoipata kuna climax fulani unakutana nayo. Ukisema ukweli, pana kitu cha kipekee ambacho kimenivutia sana na mimi binafsi naweza kusema ni aina ya tamthilia bora kabisa. Daktari baadaye alipotoka, jamaa alimfuata kwa haraka. Ambia daktari, vipi? Mambo yanaendaje? Akamwambia hongera sana bwana, umefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Kijana hakuamini. Kamkamata mkono namna hii, anamshukuru sana daktari, asante sana. Yaani badala amshukuru Mungu, ningemzaba kofi huyu. Yaani anaanza kusema pale, daktari asante sana, ai sijui nini. Basi pale pale ikawa kama amejisahau vile. Lakini ndio hivyo mambo, mtazamaji, kwa kifupi alikwenda vizuri binti. Basi mtoto alizaliwa akiwa hai kabisa, akiwa na afya njema, na kila kitu basi kinaonekana mambo ya kusafi kabisa. Binti baadaye alikuja kutolewa kule katika kile chumba, akapelekwa wodini na anaonekana afya yake ni njema, yuko vizuri kabisa. Mwambia, hey jamani, uko hapo? Ajaga tena mama akishakuwa amejifungua kisauti fulani kinakuwa kinachujia huku hivi katika kifua huku, hakifiki kabisa huku chini kwenye koromeo. Sasa anaanza kuongea kisauti kimechuja hivi. Mwambia mpenzi wangu hongera sana. Kusema ukweli, ai umefanya kitu kikubwa sana. Yaani mimi nakupongeza sana. Jamaa anampongeza kinoma. Unajua tena ukishakuwa tena baba ndo umepata mtoto wako pale, ile shauku ya baba ndo mtoto wake wa kwanza huyo. Mpenzi wangu hongera sana. Yaani jamani amefanana na wewe, sijui bado sijamuona eti. Sasa binti anamtazama tu pale, na yeye wakati huo alikuwa ameshajichokea. Mwambia jamani, kwa hiyo kumbe nimeshafanikiwa.
市里面住的很近，
Mwambia yeye mpenzi, kumbe huna habari. Ilibidi tu akufanyie tu upasuaji tumboni wamtoe.
到浦东
Sababu sasa kwa hali uliyokuwa nayo na jinsi ambavyo wanahofia, yani ingeweza kukuletea shida zaidi kutokana na afya yako.
监护室。
Hey jamani, nashukuru mpenzi wangu akataka kuamka. Hapana, usiamke, hebu lala hapo hapo bana. Wewe sasa hivi umeshakuwa mama.
你乖，两天见。
Unanisikia lakini mpenzi? Vipi lakini sasa hivi unajisikiaje? Ulitaka ajisikiaje kaka? Maana yake sasa kwa hali ambayo anamuuliza, akamkamata hivi, anatamani sijui amtafune. Anamwambia mpenzi, yani sijui najisikiaje, kama kizunguzungu, kama vile sijui raha, kama sijui utamu. Basi mpenzi wake anamtazama machoni. Kijana naye anamtazama machoni, wanatazamana tu machoni. Unajua kuna matukio mtazamaji, basi mkiwa mnazungumza namna hii, yani mnajikuta mnatazamana machoni tu. Lakini binti akamwambia, lakini nasikia kuna hali fulani sijielewi. Ilibidi kijana akimbia haraka sana kumshtua daktari. Kufuatia basi yale mambo ambayo binti alisema, sikia kuna hali fulani najisikia ambayo sio ya kawaida.
Basi alipofika akamwambia daktari, asikie nikwambie, kuna hali ambayo bibi anasema anajisikia sio ya kawaida, lakini pia hajamuona mwanae. Unajua mama akijifungua, mtazamaji, anatakiwa apewe mwanae kabla hajabadilishiwa. Yale matukio ya ile hospitali ya kule mlimani, sijui mlimanini ile. Hapana. Sasa basi alimpatia simu yake ile Sony Ericsson ina kamera fulani. Basi daktari Jiang Bai akaenda akapiga picha, akamletea, akamwambia nenda kamuoneshe sasa, nimekurekodia ka video. Unajua mtoto alienda akahifadhiwa mahala fulani kabla, wale watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanakuwa wanafichwa katika mazingira fulani, wanasema ni chupa, wanatengenezewa joto fulani. Jamani, akaonyeshwa mtoto wake. Jamani, katoto kangu kazuri. Mpenzi wangu, hongera, amefanana na wewe. Sasa mtoto analia pale. Katoto kanavolia pale, basi wanakaonea huruma kweli. Jamaa anamwambia hii pua ni yako kabisa hii. Mama naye anasema huu mdomo huu ni wa kwako. Hasa huu wa juu ni wewe mtupu. Haya mtazamaji, mtoto wako akachukua mdomo wa nani na pua ya nani? Maana yake mnawasingiziaga watoto. Pua ikitoka kubwa ni ya baba. Vidole vikitoka vizuri, huyu kachukua vidole vyangu kabisa. Basi ndio hivyo. Pale katika wodi unaambiwa mama akaonyeshwa kwa video, alifurahi sana. Lakini baadaye basi mume akaenda kuongea na daktari. Akamwambia sasa daktari, jambo moja tumeshalimaliza. Hebu niambie sasa una utaratibu unakwenda vipi?
怎么了？
Daktari, mbona kimya?
玉清的癌细胞扩散速度。
Akamwambia ni kwa sababu kuna kitu wakati tumemzalisha tuligundua. Akamwambia ni kitu gani tena mmegundua? Kwani kuna nini ambacho hauwezi kuniambia? Akasema mke wako yuko sawa, lakini kuna baadhi ya vitu tumegundua kwamba mwili wa mke wako sasa hivi umekuwa na, yani ni umedhoofika sana. Ni ngumu sana kuwa na uhakika moja kwa moja kwamba mke wako ataweza kuvumilia swala la operation kwa kipindi hiki. Basi akamwambia nimekuelewa, lakini sasa je, hali yake haitabadilika? Daktari akamwambia ukweli ni kwamba hata wakati tulipokuwa tukimzalisha, yani inaonekana pressure yake pia haija stable. Kuna namna kama inashuka, kuna namna inapanda. Yani ni kama vile kulikuwa kuna hatari hatari ya kumpoteza. Kwa hiyo hii imekuwa kama muujiza tu kijana wangu. Akapiga simu moja ili kuelekeza madaktari kujua ni jinsi gani vitu kule vinaenda. Kidogo daktari kule anamwambia mgonjwa wenu huku kashazidiwa tayari. Haya, tazama mavifaa, kila kitu kimepelekwa moja kwa moja katika chumba maalum ambacho sasa hiki kilikuwa pia ni chumba cha upasuaji. Ilibidi wamwaishe katika chumba hiko kwa sababu ya ile hali kwamba hauna uhakika huyu atakuwa salama kweli. Kwa hivyo basi wamempeleka kwenye kile chumba, mgonjwa mapigo yake ya moyo yakasimama. Sasa fikiria ndio kwanza ametoka kumpa baba mtoto, lakini ghafla hata kabla ya kipindi cha kufurahia mtoto wao, mama moyo wake ukawa umesimama. Kwa hiyo akaanza kufanya procedure zile wanaita CPR ili kusudi kuona ikiwa basi mama ataweza kuamka. Mwamba yuko pale anashuhudia kila kitu, akitumia ile mashine kwa ajili ya kushtua mapigo yake ya moyo, lakini si kusema kwamba walifanikiwa. Huku na huku basi daktari huyu ambaye basi huyu ni kama sasa family friend kwake, aliamua kutafuta namna ya kutumia njia za ziada yeye mwenyewe, kwa sababu unajua hakutaka kukata tamaa, kulingana na kwamba kama ikiwa basi wamempoteza, si tu kwamba ni janga kwa mumewe, hata yeye mwenyewe pia hatojisikia vizuri. Kwa hiyo basi akajitoa, pambana kwelikweli, tumia mashine wapi, akaanza kutumia mikono, pambana kwelikweli, lakini wapi, mwanamama amenyamaza kabisa. Sasa hizi ni siku kadhaa zimeshapita mtazamaji, kuacha ile siku ambayo walikuwa sasa wameshapata mtoto wao, ni kusema ni siku kadhaa mbele, unaona bwana. Basi mshua akawa amejiongeza sana, akasema sasa kutokana na hiyo inakuwaje? Akawa anajaribu tu kufanya procedure za mwisho ikiwa wanaweza kaokoa maisha yake. Jamaa yuko nje pale anashuhudia kila kitu. Sasa akapata idea. Unadhani atakuwa anakimbilia wapi? Mtazame hapa akiwa anakimbia, yuko mbio kwelikweli, anakimbia kule katika chumba ambacho mtoto wao amelazwa. Mama ndio hapo basi tunaweza kuona yuko kimya. Sasa kwa kawaida ile mashine ambayo inasaidia kupima pressure, mapigo ya moyo, mtiririko wa damu katika mishipa na vitu vingine kama hivyo, ile ikikataa ile ikishindikana ile kukusaidia, ama ile basi ile mashine ikionyesha kwamba mapigo ya moyo hayadundi, ni sana kusema basi hapo wewe tena ndio basi tena. Lakini jamaa ana imani sana, alikimbia haraka akaenda akamchukua mtoto yule mchanga, malaika yule, kwa imani ile Akaingia katika kile chumba ambacho kwanza kwa kifupi watu hawaruhusiwi kuingia, lakini ni mume wake. Kwa hiyo uzuri ni kwamba basi Dr. Jiang Bai yuko pale, akasema mwacheni, lakini alimtaarifa akamwambia, ndugu yangu, mke wako hatunaye tena, kwa kifupi umeshampoteza, nasikitika sana, ndo kama hivyo unavyoona. Sasa madaktari wote wameshasimama pembeni, wameshasarenda. Unasikia eh? Katika maisha mtazamaji, usio unajikatia tamaa. Wakati mwingine majibu ya madaktari sio majibu ya Mungu. Yupo daktari wa kiroho ambaye yeye anaweza akabadilisha majibu yako. Hata kama uliambiwa una kansa, inawezekana kabisa majibu yakabadilika. Yaani lipo tumaini kwa Mungu. Kwa hiyo basi kijana alimweka mtoto wake pale kitandani kwa imani, akaanza kumsemesha mkewe, tafadhali amka basi, mtoto anakuita, anataka kunyonya. Tafadhali mke wangu, mtoto ana njaa, si unaona yuko hapa, na tangu tumemzaa hujamuona, hujamshika, hujambeba, mpaka na yeye mwenyewe sasa analalamika. Naomba basi amka, mtoto yuko hapa. Jiang Bai yuko pale, alikuwa anaamini tu haya ni yale maneno ambayo mara nyingine watu tu wanaambiana katika kujituliza ile hali ya huzuni na mambo kama hayo. Lakini kiuhalisia kabisa kijana alikuwa anasema kutoka moyoni. Mtoto yuko pale pembeni akiwa amemgusisha sasa na mama yake kabisa. Tafadhali amka basi, mama mtoto anakuita. Angalia mtoto jinsi anavyofurahia. Mtoto yuko hapa anakufurahia. Hebu amka, mtoto wako yuko hapa. Tafadhali basi amka, mtoto anataka kunyonya. Daktari alikuwa anajisikia uchungu, yani kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hata kuongea hawezi. Lakini basi mtazamaji, angalia. Hii ndio ukizungu anasema this is a miracle. Huu ni muujiza. Katika hali ya sintofahamu, katika hali ambayo hata basi usingeitarajia, basi tumeweza kushuhudia mwanadada akaanza kuvichezesha vidole, lakini ile mashine pale ambayo basi huwa inapima yale mapigo ya moyo, inapima yale mapigo ya moyo, tunashuhudia pale mtazamaji, mashine ikaanza tena kupiga zile alarm na nini, na ikaanza kuonesha kwamba moyo wa yule mama umeanza tena kucheza. Sio hivyo tu peke yake, lakini macho yake yakaanza kutoa machozi. Hiyo ni ishara kwamba basi kuna pumzi ndani yake, kuna uhai ndani yake, na Mungu ni wa ajabu sana. Malaika huyo ameleta pumzi kwa mama yake tena. Basi hii ni kusema kwamba mama alishaliona kaburi kabisa, lakini Mungu ni wa rehema sana, alimweza kumwokoa na kumweka tena kuwa salama. Unaweza kuona basi mtoto bado ni mchanga kabisa, baba yake yuko pale akiwa amembeba. Madaktari walianza kufanya bidii na juhudi, na ndani ya siku chache ndio kama vile mama akakaa sawa kabisa. Sasa wako na mtoto wao, angalia wanavyofurahia.
老公，你让我再抱他一会儿吧，你看他都急了。
Haya, naomba mtu mmoja ambaye ni bingwa wa kuwapa watoto majina, hebu tumuite nani mtoto huyu? Maana yake bado kachanga kabisa, mama yake anatafuta jina jamani.
长得像我当然好看。
Hebu niambie mpenzi wangu, tumuite nani? Bwana, hebu niache, usiniulize kwanza. Kitoto nacho kinatoka toka mate hicho.
然后我就
Wanakifutafuta.
咱
Wanakisafisha. Jamani, kitoto kimefanana na wewe. Sasa baba hata hana sura pana kama hiyo. Lakini wanamuonea. Amefanana naye wapi jamani wewe mama?
一个鹰。
Hebu kaangalia, toto. Wanakachezea hapa na kinywe kanalia kweli.
要不这样子吧，宝 宝长大之后，啊，
Mke wangu huyu mtoto huyu mimi nafikiri yani huyu inabidi sasa tumpeleke hata shule nzuri kabisa baadaye.
是个天，
Sasa jamani mume wangu, shule nzuri mtoto hata hajaanza hata kutembea. Yani baba anawaza mpaka vitu vya shule.
为什么？
没为什么，不挺好的吗？
Hebu niambie basi, kwani wewe unataka asome shule gani? Bwana, acha mambo ya shule.
雨晴宝宝
Wewe si unakaona kamefanana na baba.
多配。
Haya niambie.
有了孩子，我们什么都不缺了。
Mume wangu mimi nafikiri huyu mtoto wetu tumuite Amadi. Amadi.
小雨晴，
Hilo jina linaendana naye, lakini mimi nataka nimpe jina la babu yake.
宝宝，
Bwana, jina la babu yake tena. Basi wakaanza kujadiliana pale, jina gani, jina gani. Sijui Amadi ndio nani. Basi lakini ndio hivyo, mtoto pale naye kidogo basi apewe jina la Amadi. Baba anasema apewe jina la babu yake. Sasa hapo kuna kamvutano kidogo. Baadaye alienda kwa daktari tena. Fika pale daktari akamwambia, sasa ndugu yangu, ni kama vile nilivyokuambia. Si unaona lakini vitu ambavyo vinampata mkeo. Unajua kuna wakati hata si madaktari wenyewe tunashangazwa na matokeo ambayo tunakutana nayo wodini. Akamwambia, unamaanisha nini? Kwani ina maana mpaka sasa bado yuko katika hatari kali? Kwa nini? Kwani mimi mbona nimeona kama sasa hivi yuko vizuri na anaongea vizuri?
对不起，作为医生，
Akamwambia, sikiliza nikwambie, kama kuna kitu ambacho labda haujatuambia mpaka sasa, kwa nini usinieleze basi?
什么用？我希望他快乐。
Basi daktari, niambie kuna nini kwani kinachoendelea tena? Mimi nafikiria mke wangu mbona mpaka sasa si yuko tayari, yuko vizuri kabisa.
我求你了。
Au kuna kitu kingine hujaniambia? Daktari akatikisa tu kichwa. Sasa kijana amekaa na wasiwasi mwingi sana. Mama yake sasa na mtoto huyu hivi sasa mambo yake si mabaya. Unaweza kuona basi afya imeanza kuimarika, ameinuka kitandani, hajalala tena, amembeba mwanae, anacheza naye pale. Jamaa akaja pale akamtazama, kuna kitu fulani anakiona, lakini yeye anatamani. Unajua kuna moment zingine ukiwa unamuona kama mwenzio katika hali ya maradhi aliyokuwa nayo, labda anaugua sana, alafu sasa ndo mko katika situation kama hiyo, mna katoto kachanga, kuna kakitu fulani kanakujiajia tu akilini. Kuna muda mwingine hata unaweza usiongee, lakini unalia tu. Unasema sasa huyu mtoto ningeachiwa mimi, taweza kumnyonyesha mimi? Na kweli utaweza. Haya basi, mama ni kucheza tu na mwanae. Wanakaimbia imbia pale, baba. Katoto kenyewe hata akamjui baba yake. Akana hata akili timamu saa hiyo. Vipi mpenzi, mbona umekuja umenuna hivyo? Akasema sasa unaonaje nikikuambia twende nyumbani? Kweli? Akasema yeye ndio. Basi akafurahi sana. Kwa kifupi mtazamaji, miongoni mwa taarifa ambayo jamaa alipewa, aliambiwa tu kwamba kulingana na zile dawa ambazo binti anakunywa, kwa kifupi inaonekana si mbaya sana, lakini bado kile ambacho aliambiwa binti mwanzoni ni ukweli kwamba basi hataishi muda mrefu. Kwa hiyo basi hiyo ategemee kabisa kwamba jamaa atakuja kumlea huyu mtoto akiwa peke yake, lakini basi waliruhusiwa kwenda nyumbani tena kwa mara nyingine, waliruhusiwa. Na iko basi ndo kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinamfanya kijana leo anaamua na yeye kutoa ile kamera tena kila wakati kuwarekodi familia yake. Utakumbuka mara ya mwisho alikuwa mkali sana. Jamaa alitengeneza tepu za kutosha. Hii ilikuwa ni tepu kuhusu kumkaribisha mtoto wao mchanga nyumbani. Baada ya miezi 9 hiyo, basi wameshapata katoto kao. Unaweza kuona basi walitengeneza tepu, anazihifadhi na yuko happy kabisa, anafanya hizi memory zote kwa ajili ya mume wake. Angalia, wamesharekodi karibia tepu kama 7 pale, ziko pale mezani. Yote hii ni katika kumfanya basi bibie huyu aweze kuamini, jamaa huyu aweze kuwa happy. Usisahau mtazamaji ya kwamba hii ni episode ya mwisho. Episode hii ya 40 ndio episode ya mwisho ambayo inataka kutupeleka kwenye conclusion ya kila kitu, kwamba basi ni kitu gani utegemee kukiona kulingana na yale ambayo tumeweza kuyashuhudia kutoka mwanzo tulipokuwa tunatazama hii tamthilia. Sasa tunaitazama episode ya mwisho ya tamthilia hii. Kwa kiufupi kabisa ni kwamba kila kitu kinaonekana kuwa okay kabisa. Mama ameweza kujifungua, ndoa yao imeweza kudumu, na kwa sababu mhusika mkuu ameplay part zaidi, tumeona twisted story katika maisha yake hapa na pale, mambo yanakuwa, mambo yanakataa, na sasa hivi tena amerudi nyumbani. Ukweli ni kwamba basi hatujawaona wahusika wengine wakipendelewa kuonyeshwa katika matukio mbalimbali ya maisha yao kuwazidi hawa, lakini biashara yao kwa ufupi ilikuwa inaendelea kustawi. Kama ambavyo unaweza kuona pale sasa imekuwa ni kahoteli ambako sasa hivi kamekuwa ni mashuhuri kweli kweli mjini. Na basi daktari akiwa pamoja na jamaa hapa mume wa Yuching wakawa wanapiga story. Sasa daktari, twende nikuoneshe kuna baadhi ya maeneo pia kutumia rekebisha kidogo, panavutia sana, watu wanapenda sana kwenda kukaa huko.
怎么不会啊？
Kitoto basi ndio kama hivyo, kiko pale na anti yake Yitong. Yitong mpaka leo hajaolewa.
说个事儿。
Wako tu hapo wanakaangalia katoto hako, wanacheza cheza nako. Basi huyu mama akatamka kitu, akasema mimi najua kwamba nikikupa huyu mtoto namna hii, hata siku nisipokuwepo utakuja kunisaidia kumlea. Ni maneno tu ameyasema. Na hii sio mara yake ya kwanza, ameshawahi kumwambia tena kwamba mimi nikiwa sipo utanisaidia, utahakikisha kwamba mume wangu yuko salama. Unajua kuna wakati mwingine watu wanakuwa na urafiki wa kitofauti mno. Mtu anampenda mume wake alafu anakuamini sana wewe kama rafiki yake, kiasi kwamba anasema siku ya akifa basi wewe utamsaidia kuhakikisha mume wake bado anaendelea kuwa na furaha, bado anaendelea kuenjoy maisha, bado anaendelea kuishi duniani akiwa na tumaini jingine jipya. Basi anti anamchukua mtoto anampeleka kumlaza. Wakati huo basi dokta naye anapita pale anamfurahia mtoto. Sasa hivi imekuwa resort hii kali sana, watu wanakuja pale kutembea mara kwa mara, wananunua vinywaji. Akaenda kumsalimia. Mwambia mimi niko poa.
冷不冷？
Hebu niambie vipi, unaonaje lakini? Hausikii homa wala hali yoyote ya tofauti? Basi akaketi ili wapate kuzungumza.
你得说实话，
Asante sana jamani.
你跟佳怡怎么样了？
Kitu kile ulichonifanyia hata Mungu atakulipa.
求求你了，你能不？
Acha kuanza kujifanya sasa unaongea vitu vingi hapa.
你知不知道我？
Kwa nini jamani? Si mimi nimesema tu nimekushukuru. Jamaa anajichekelesha.
你现在震惊。
Akamwambia haina shida, nimekuelewa.
我告诉你。
Haya basi, kwa kuwa basi umeweza kuwa hapa pamoja na mimi, nakushukuru sana. Kusema ukweli, hali niliyokuwa nayo na kile ulichofanya ni kitu kikubwa sana kwangu. Binti anamwambia basi nashukuru sana. Jamaa, mimi nimeshakushukuru basi, sawa, asante, umeshasema vya kutosha, umeshanishukuru, nimekuelewa. Haya, niambie sasa, vipi, unaonaje maisha mapya ukiwa na mtoto? Na jamaa yuko happy. Kumbuka hata na yeye pia alishawahi kufikia hatua bado kidogo tu angemuoa huyu binti, lakini akagundua kwamba basi moyo wa huyu binti upo kwa mtu mwingine kabisa. Sasa hivi tunavyozungumza anamsupport huyu binti 100%. Kitu kingine ambacho mtazamaji anatakiwa kukielewa ni kwamba kama unampenda mtu, hata kama yule mtu hakupendi wewe, hata kama yule mtu hakupendi wewe na wewe unampenda sana, na ikiwa unajua kwamba yule mtu basi anampenda mtu fulani, moja ya kitu ambacho kitathibitisha kweli kuwa wewe unampenda ni kumsupport ili yeye aende akapate ile furaha ambayo yeye anaitamani sana. Akishakuwa na furaha, basi wewe ndio unapata faida. Yaani ukiwa unamuonesha kabisa kwamba unampinga, maana yake basi hujali hisia zake, hujali furaha yake na mambo mengine kama hayo. Mtu na mume wake sasa wanaambiana, vipi mpenzi, sasa vipi, unataka nini? Nikutengenezee kitu gani? Amwambia, unajua kwetu sisi tunaendaga kula uzazi siku 40 ndani na ni supu tu tunakunywa. Sasa inakuwaje? Kapike supu huko. Sasa jamaa anamwambia ndizi hakuna, nyama hakuna. Utajua mimi sijui. Binti anamkazia pale. Ndio sasa utajua hujui. Basi ndio hivyo mtazamaji, zilifanyika kila aina ya shangwe basi tu katika kukikaribisha kiumbe kipya pale mjengoni. Familia ikiwa iko happy kweli kweli, wanafurahia moments kama hizi. Huu ulikuwa ni utamaduni wa kijana wetu Fei, ambapo basi mara kwa mara alipenda anapotaka kuonesha furaha yake huwa anatumia njia hii katika kucelebrate na wale wa karibu yake. Basi mtazamaji, ndio hivyo, kama kawaida nitakukumbusha tu kwamba basi tunayo channel nyingine ya YouTube ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Ni channel ambayo tumeiwekea makubwa na kuiandalia makubwa katika kipindi cha mwaka huu 2025. Nataka nikwambie kwamba kuna mengi mazuri yameandaliwa kwa ajili yako na kupitia chaneli hiyo utaweza kuyashuhudia. Basi kama unaweza, hebu tafadhali mtazamaji, enda katika YouTube alafu andika pale Mr. Lukindo. Itakuja hii channel ya kwanza kabisa juu kabisa. Fanya hima vyovyote vile itakavyowezekana, fanya hima, nenda subscribe pale. Ukiandika Mr. Lukindo itakuja bila kuacha nafasi, itakuja channel yangu pale. Subscribe pale na unaweza kutazama baadhi ya vitu ambavyo unaviona mule ndani ambavyo tayari tumeshaviposti. Kwa hivyo basi mengineyo ni pamoja na wewe kujoin kuwa member katika channel yetu hapa, ili basi mambo yapate kuwa mazuri. Nenda katika profile ya channel yetu hapa, utakuta sehemu imeandikwa join, click pale na basi utapewa options za kuchagua vifurushi. Ni kifurushi gani wewe unaweza kulipia, chagua kifurushi unachoweza kulipia, weka njia ya malipo na mambo mengine yote. Kuanzia hapo yanakuwa simple kabisa. Kingine cha mwisho basi na kukumbusha, hakikisha una subscribe YouTube yetu hapa. Kwa kuwa tumemaliza sinema yetu hii, ni vyema ukijua kwamba kuisha kwa sinema hii basi ndio mwanzo wa sinema nyingine. Na tayari mpaka sasa nachokuambia ni kwamba kuna sinema nyingine inakuja inaitwa First Kiss. Hii ni bonge la sinema ambapo basi nataka nikwambie tayari nimekwisha itazama karibia episode ya 45. Kali kweli kweli, tamu sana. Na kama basi utapata nafasi ya kuifuatilia utaipenda sana First Kiss. Hakikisha utakuwa sambamba na mimi, usipitwe na chochote. Burudani lazima iendelee mtazamaji, hatuna kupumzika. Ndio kwanza tumeuanza mwezi wa 5, mwezi wa neema, mwezi wa kibali na mwezi wenye vitu kadha wa kadha. Hakikisha kwamba hutokaa mbali na mimi kwa sababu kila kitu nina uhakika kwamba kitakaa on point kabisa kama utaendelea kufuatilia burudani kutoka katika channel yetu hapa. Asante sana kwa wakati wako. Mimi bwana, jina langu ninaitwa Michael Lukindo Mr Informer, na ndio ambaye nilikuwa nakuburudisha tangu tulipoanza episode ya kwanza na sasa tumekamilisha episode ya 40. Hapa ndio mwisho. Asante sana, tukutane kwenye sinema nyingine.